Ya shalom shalom, homme de Dieu. Tunasema sifa kwa Bwana tena asubuhi ya leo, aliyekuamsha akatuamsha sote. Nataka tupartage na wewe kaneno haka kadogo tu kenye kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 20:23 kanasema hivi: basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima tu, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare na tutapata kuwashinda. Homme de Dieu, homme de prière, homme de combat, acha nikwambie, kuna watu ambao walipigana na wewe tokea zamani, waliangalia ujasiri na uwezo wako, lakini kwa mwisho wameshindwa kujua tekniki na strateji za Mungu wako anayekupigania. Hiyo maana wao wanabakia wakitazamia milima, na kwa sababu umewaangusha, wameanza kutangaza ya kwamba Mungu wako ni Mungu wa milima tu. Wanatafuta strateji zingine za kuinuka wapambane na wewe, lakini acha nikwambie, strateji kubwa yako kama Mkristo ni Mungu. Hiyo maana maandiko inasema, na Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Nitakusii, endelea kumtegemea Bwana, endelea kufanya hatua katika kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu wanaopambana nawe ni wengi. Wamoja wamepambana kwa siri, wengine wanapambana kiwaziwazi, lakini neema ya Bwana iwapo pamoja na wewe, acha nikutangazia kwamba watachanganyikiwa kwa njia zao, hawatajua strateji gani Bwana ameinua kwa kukusaidia. Hiyo maana wanapapasa kuume, wengine wanatumia maneno, wengine wanatumia masemi, wengine wanatumia vitu mbalimbali, uchawi na vingine, ili wapate kukuangusha, lakini Bwana yupo upande wako. Amenituma nikutangazia asubuhi ya kwamba wanaobabaika kutafuta strategy unaopigana nayo hawataijua kamwe, na watashindwa mateka, watakamatika kwa nguvu za Mungu aliye pamoja na wewe.